Miaka 18 sasa tangu Benjamin Jali, afisa kilimo mstaafu anayetumia taaluma yake kwa sasa kuwaongezea uelewa wataalamu na wakulima baada ya kupoteza miguu yake miwili kutokana na madhara aliyoyapata. Afisa kilimo huyo ameelezea ulemavu alionao licha ya jitihada anazozikumbuka akiwa kazini, hasa kuboresha zao la korosho, lakini ameeleza ulemavu huo unavyofifisha malengo ya taaluma yake.
Ilipofika 2007 niligundulika na matatizo ya kuumwa kisukari katika mwili wangu. Hilo tatizo limenipelekea baada ya miaka kadhaa kuingia katika harakati za kuweza kukatwa miguu yangu yote miwili.
Utaalamu wako huu unadhani kwa kipindi cha nyuma unaweza kuweka historia, labda umeweza kufanya kitu fulani ambacho wewe bado utaendelea kuikumbuka na watu wanaendelea kukumbuka?
Kama sikosei, Masasi hata wenyewe wananchi watakumbuka. Tulikuwa na mkurugenzi wetu hapa anaitwa Anthony Mageka. Tulitengeneza mkakati wa kuona kwamba hili zao la korosho litawasaidia vipi watu wa Masasi. Kwa hiyo tuliweka strategy ya kuangalia kwamba tuende vijijini, tuangalie mashamba yaliyoko, yanayosimamiwa, yaliyotelekezwa. Tukaweka utaratibu mpaka tuanza kukusanya takwimu kujua mikorosho mingapi na kitu gani. Kwa hiyo tulihamasisha vijiji, viongozi wasimamie vizuri, vijana waangalie mashamba yaliyoko vijijini yaliyotelekezwa. Matokeo ya kampeni ile Masasi hatutaisahau kwa sababu ndio mwaka ambao Masasi kama wilaya ilikuwa wilaya ya kwanza Tanzania kwa kupata mapato mengi zaidi ya bilioni, na ndio mwaka Masasi halmashauri waliweza kuwa na ujeuri wa kununua katapila na kijiko ambavyo vilitumika sana katika ujenzi wa barabara.
Unadhani ni eneo gani sasa wataalamu wangeongeza ushauri kwa wakulima?
Ni wakati mwafaka kabisa idara zetu za ugani wakazanie sana katika kufufua mikorosho ndani ya wilaya ya Masasi. Mikorosho mingi tulionayo ndani ya Masasi ni ya urithi wa wazee wetu, lakini pia ukirudi kwenye mazao haya mengine mchanganyiko, tuangalie uwezekano wa kuhimiza watu walime mashamba makubwa.
Kwa sasa unatumiaje utaalamu wako labda kuhakikisha kwamba baadhi ya jamii wanaotumia au wewe mwenyewe unaweza kuonyesha sura kwamba mimi nilikuwa na utaalamu na hivi ndivyo labda nilivyokuwa nafanya hapo awali?
Mimi mara nyingi sana wananitumia watu kunipigia simu kuniuliza maswali mengi sana kuhusu mifugo, especially unapotokea magonjwa, dawa gani wazitumie, na kwa vile na kiduka kidogo cha pembejeo za mifugo, kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ambayo mimi najaribu kuendelea kutoa ushauri kwa wafugaji.
Asante sana.